Waqala Amru ibn al-As radhiyallahu anhu, siku moja Amru ibn al-As aliyasema maneno haya, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Alkalamu kadawai, haya maneno tunayoyazungumza ni kama mfano wa dawa. Ikiwa umekaa unazungumza, haya maneno tunayoyazungumza ni kama mfano wa dawa ile. Si dawa za hospitali tunazijua, ni kama mfano wa zile dawa. In aklalta minhu nafaa, maneno yale yakiwa machache yataleta faida. Na zile dawa ukila kwa uchache kama ulivyopewa maelekezo na daktari utapata afya njema, si ni kweli? Wa in aktharta minhu qatala, yale maneno yakiwa mengi yanaua, yanasababisha vifo baina ya watu. Watu wanauana, watu wanakosana kwa sababu ya maneno mengi ya ulimi. Na zile dawa ukizila nyingi pia unakuwa umeoverdose, sio? Ukioverdose kinachofuata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe angalia vijana wengi wanaojiua kwa sababu ya mapenzi, wanatumia nini? Madawa. Mtu anakwenda tafuta jikopo la madawa, anachanganya, anafanya nini? Anapiga. Baada ya muda mchache anakutana na sagodi kama mnavyosema, sio? Nani anakuambia kule kwa sagodi utakwenda kupata hurul ain, baada ya kuwa ulionewa kule duniani, mwenye pesa akakuzidi akamchukua demu wako, bali kule unapatana na adhabu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo vijana wanaona ni ujasiri, mtu kachukuliwa demu wake, hata si mke wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, si mkewe, ni demu. Unajua maana ya demu? Mimi nawashangaa wanawake wakikubali kuitwa mademu. Mademu, demu ni lugha ya Kiswahili, tena ni lile tambara la kupigia deki ndani ya nyumba, ndio linaitwa demu. Sasa leo binti wa mtu unamuita demu, yani tambara, na ni tambara kweli, si tambara, anagawa kwa anayemjua na asiye ndemu huyo. Sasa leo mtu yuko na demu kama anavyosema, akaja akachukuliwa na jamaa akamzidi kete, katoa pesa zake, akamwambia achana naye yule, atakutia umaskini na ufukara yule. Wewe angalie rangi yako ya Mtume Muhammad. Washenzi watu shekhe hao. Rangi yake kwa sababu ni mweupe kama Mwarabu, anamwambia rangi yako ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii rangi yako haitaki shida shida, tabu tabu. Yule baada ya kuchukuliwa demu, na yeye anafanya nini? Eti alikuwa anampenda sana na mapenzi ya Kihindi kama Wahindi wanavyojirusha kwenye magorofa kule, sio? Na yeye anakwenda kujitengenezea kitanzi pale. Jamaa anavaa, jamaa yule Shekhe Shujaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo haya maneno ni kama mfano wa dawa, yakiwa mengi yatadhuru, lakini yakiwa machache yataleta faida baina ya watu. Kaangalia kitabu kinachoitwa Rabiul Abrari Lizamakhshari, kitabu nambari 2 ukurasa 136.